Mbele yako ninaye Mr. Roger, mmoja kati ya mtu ambaye ana za ndani ambazo tutazipata hapa. Anazungumzia zile za ndani ambazo hauwezi kuzipata sehemu yoyote zaidi ya hapa hapa. Kubwa zaidi, twende wote pamoja tusikie story nzima vile ambavyo ipo. Unaona Roger, vipi ndugu yangu?
Safi ndugu yangu, kama kawaida, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama kawaida, bomba kabisa. Naona mji umewaka moto ndugu yangu. Wiki nzima hii Bugatti, wiki nzima hii Zailisa, wiki nzima hii Dulla Makabila, Rushaynah. Mambo yamekuwa wa moto mjini.
Mpambano mkali, mpambano mechi kali, mechi imekuwa ya moto zaidi. Kiangalia huku mtu mzima, huku kijana mdogo. Kwa hiyo hapo kila mmoja anaonyesha ubabe wake ni nani. Huyu mbabe wake kwenye usemaji, ubabe wake kwenye mziki. Kwa hiyo ina maana game imekuwa ngumu zaidi. Kila mmoja anataka kuwa juu na kila mmoja anataka kumuonyesha mwenzake anaweza, na kila mmoja anataka kujiona yeye sasa mimi ndo kila kitu. Lakini na wote wamekutana, mtoto wa Uswahilini na mtoto wa Uswahilini. Kiangalia Haji katoka Uswahilini, Dulla naye katoka Uswahilini. Kwa hiyo ni vita ambayo ya maneno, ni vita ambayo ya kuonyeshana nani ambaye anaweza. Lakini mimi na imani ili swala sasa hivi limekuwa kama ndo impact kubwa sana kwenye nchi yetu ya Tanzania, mpaka Kenya, Uganda, mipaka kote. Mpaka imefikia stage mpaka serikali yenyewe imefanya nini? Ikaingilia kati. Tumeona juzi kati hapa, bwana mdogo aliitwa Oysterbay, alienda pale akatoa maelezo yake, akatoka, akaachiwa baada ya kujielezea. Ina maana ni game ngumu, ni game ambayo hatujui vitake itaja kuja ni kuishia vipi.
Bana, unavyoona tuanzie ya Dulla Makabila dhidi ya Rushaynah. Anakwambia penzi jipya. Huyu alikuwa mke wa Manara na huyu alikuwa mume wa Zailisa ambaye sasa hivi ni mke wa Manara. Bwana, vipi hapa?
Kwanza nasema
Kwa jicho lako ukiangalia, wewe ni mtoto wa Uswahilini pia.
mimi mtoto wa Uswahilini kweli kweli, kutoka kina Haji sisi kina Dulla tutoka huko huko. Kwanza mimi nasema ni kitu ambacho cha hatari zaidi. Kwa sababu gani? Ukiangalia Haji kachukua mke wake jamaa, wenyewe Dasi waliachana, lakini mwenye Dulla anasema hajatoa talaka za kihalali zile. Talaka za ndoa za Kiislamu tunafahamu. Unaweza ukatamka tu shughuli kaisha au unaweza ukaandika. Lakini mpaka dakika hii tunavyoona game ambayo Haji kachukua huku, Dulla naye juzi naye kachukua chombo cha Haji. Sasa hapo wanaonyeshana nani ambaye sasa anaweza. Na Dulla ukiangalia juzi hapa kutoka mtoto atoke Dubai, yuko kwa Dulla ndo anaishi, anapika na anapakua.
Kumbe hizi zina ukweli wote kama mtoto sasa hivi anaishi kwa Dulla kabisa.
Na yuko kwa Dulla, yuko kwa Dulla anapika na nakwambia wewe kama ujiona clip moja kai post leo anaimba anamsifia Dulla.
Haloja. Kwa hiyo Dulla kweli anapita mule mule alipopita Manara.
Hujaiona? Basi wanawake shehe, yani wanawake shehe ndo wako hivyo, unajua Unajua wanawake unaweza ukaacha afu naye na unajua hii huu pepo na hili jambo limekuwa kubwa zaidi. Kwa sababu ukiangalia Danili Dulla alikuwa bado anamhitaji mwenzake, yani najua mambo tu ya ndani yametokea, wamepishana Haji akawai. Lakini ukiangalia naye bibi na Rushaynah siku nyingi waliachana na Haji, alikuwa anaishi Dubai, karudi hapa kafikia kwa mshikaji, ndio sema sasa hivi anakaa anapika anapakua. Kwa hiyo hapo sasa ngoma draw. Huyu kachukua chombo cha mwenzake, huyu naye kachukua chombo cha mwenzake. Huyu anasema hajui kupika anavyodai yeye, anasema huyu hajui kupika, hajui kupika, mwenye Dulla anadai kuongea hajui kupika. Lakini Dulla anamsifia Rushaynah anajua kupika, mambo pocho pocho nini nini, yani yuko vizuri kwenye jikoni. Kwa hiyo sasa hapo tuangalie hii game inazidi kwenda, lakini mpaka dakika hii mzee mzima anaona kama katulia.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba hii inavyoenda Manara kama anaenda kushindwa.
Kaka mtu anaenda polisi na mtadogo polisi, unajua game ngumu.
We.
Ukiona mpaka mke wako wa ndoa anaambiwa hajui kupika. Maana Dulla siku alitoa mzigo kabisa. Alitoa mzigo kama nyinyi mliona. Kama mimi nabisha apike msusa leti hapa tule hapo wote tule hapa. Mbele ya media kama uliona juzi kati kama nabisha atoa apike msosi atuletee hapa tule. Kama ni mzuri mimi natoa mzigo hapa hadharani. Kwa hiyo ina maana ni mtu ambaye
Manara kaoa mwanamke ambaye kupika hajui.
dogo si alishaoa, alikaa naye, alipika pakua ndani, kwa ina maana anamfahamu, anamjua vizuri tabia zake, anamuelewa.
We.
Ndio maana aliongea vile, sio kama anabahatisha, hajabahatisha. Sasa huko unapokwenda huko, yeye mwenyewe sasa kakaitwa Haji, yeye sasa ndio anajua kama ni kweli bibie msosi ukipika anatoa boko au msosi akipika uko vizuri. Lakini jana ni mwana mdogo wangu anapozungumza kwenye media Dulla anadai kapata chombo kizuri, chombo ambacho kina mjali, chombo ambacho kina hata akipika misosi yake anadai mwenyewe anamsifia Rushaynah, yeye anadai mwenyewe lazima anamsifia Rushaynah. Lakini mimi nasema yote kwa yote, hii mechi yote kaitaka mwenyewe Blaza. Blaza anajua kutokana na umri wake na sasa hivi alivyo, ilikuwa ipaswi kupigana na watoto kama wadogo wadogo kama wale. Yeye mwenyewe sana anajidai mkubwa, anadai ni mkubwa. Yaani hawezi kama nini, hawezi kushindana na mtu wa chakacha, chakacha anadai hivyo. Ina maana ni mkubwa zaidi kushinda Dulla. Lakini mimi nasema tu ni vitu ambavyo yeye mwenyewe anatakiwa avielewe na ajifunze. Kama anaona kuingia sehemu za wanazopita watoto, baadaye unajua watu wadogo bwana, watoto kama hao mtaani, wamekulia mtaani, kule maisha mtaani, wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo unapochukua jambo lake na yeye pia hawezi kubaliana. Na sababu yeye pia nyuma pazia kuna watu wengi wanamwangalia. Umeona hata ukiangalia dada yake siku ile pale Oysterbay, dada yake yule alivyokuwa anaongea. Unaona balali, hii familia unaionaje familia? Dada mtu ana mdomo, mtoto kaka mtu ana mdomo, mama mtu anakuaje? Kaka nili babu mtu. Ina maana familia sio mchezo unajua eh. Kwa hiyo ina maana ni mtu ambaye ukiingia ukitoka utoke kistaarabu. Kwa hiyo game ni palipofikia si pazuri sana. Mimi na imani waende wa Haji naye akubali. Na unajua ana post vitu vyake majembe nini vijembe vingi na posti, lakini mpaka dakika hii mimi ninavyoona ngoma draw, sababu huyu kachukua Rushaynah, huyu kachukua Zari.
Wanakuambia kwamba watu wakimwangalia Dulla, vitu anavyoviposti, mambo anayofanya kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kumchukua Zailisa, wanakuambia anafanya yote lakini kwa stress. Yaani anaonekana ni mtu ambaye bado ana stress, hajakubali. Yaani anafanya kujipotezea tu, lakini kwa watu ambao wanajua kusoma saikolojia ya mtu wanakuambia kwamba Dulla Makabila ana mawazo.
Nikwambia kitu, nisikiza kueleza shehe. Unajua vitu vingine kuingia kwenye mitandao hivi na kwa sio vizuri. Na naongea chini kabisa. Unajua yule mtoto kapagawa baada ya kuchukua ile kumoa Zari, kama uliongea kuna siku moja alizungumza kuna vitu.
Kuna vitu ndugu yangu.
Yes, sisi ngoja kwambia sisi watu wa Zanzibar huko tukivaa misuli unajua kuna vitu ambavyo yani alikuwa anapewa vile vitu vile, wewe unavyojua vile vitu.
Hivi sikia anapewa. Vitu gani mimi najua wapi ndugu yangu?
Yeye mwenyewe alidai kuna video kuna nini anazo. Kuna vitu. Juzi nilikuwa naangalia ile mpambano ambao jamaa kaanzisha naniliaji mwanamke unaweka nini beseni alafu unaosha miguu.
Unaosha miguu.
Aliposti yeye yuko sebleni na anaosha miguu na Zari. Angalia vile nini alizovaa nini sehemu zote mbili, si uliona vile vishanga.
Shanga shanga.
Maana shanga unajua shehe, maana shanga unajua ndio vitu ambavyo
Kwa ina maana gani? Mimi naona urembo. Shaka tufafanulie shaka.
nanili mdogo wangu Dulla vinaumiza kichwa. Kaka, kuna wewe mwenyewe unajua, wewe mwenyewe kuna sehemu uliingia.
Mimi wapi? Mimi bwana hamna bwana.
Ndio maana kuna vitu mtoto akikaa kiviwaza anaona kama Haji ile raha ule utamu.
Nimeona Mange Kimambi juzi kaposti kwamba Dulla ana mawazo kwa sababu alikuwa anapewa kisamvu. Sasa hicho kisamvu mimi ndo bado sijakijua.
Ndio maana mimi unajua mimi shehe, najua mimi kitu nikiongea mimi nasalisha misikiti nini, sasa wewe utakunifunga mimi. Ndio maana ni kwa hivi kuna vitu anapewa yule mtoto.
Hicho kisamvu ndo kinini? Hichi kisamvu tunakijua sisi pia.
Kachume kisamvu pale pale mtaani, bafu nenda kachukue kinili, chukua nini ile mtwangio kitwange.
Kwa anapikiwa kisamvu.
Alikuwa anakitwanga kinachumwa kwenye sehemu kama kwenye choo hivi. Unajua visabu vingi vina kwenye vyoo vyoo hivi. Huyo mimi nimekaa mtaani kwenye vyoo vyoo hivi watu wanachuma afu wanachukua mtwangio wanatwanga. Kwanza ile kisamvu kile Dulla ndio kinacho
Ukishatwangiwa sasa kina baada hapo kinalika vipi?
kaka kutwanga ujue.
Maona ni vuruga ujue.
Katwangiwa mtoto. Sasa bado anakumbuka ile alivyokuwa anatwangiwa kisamvu kile. Kwa hiyo maana bado kama vile ana stress na mawazo. Kama Mange mwenyewe ulimwona alivyopost. Kaka usifanye mchezo. Ukipewa kile kitu alafu ghafla kinaondoka. Lazima ulete ugomvi, lazima ulete balaa, lazima upanike.
Uweze kupata mwanamke mwingine akaana kutafutia hicho kisamvu anakupikia.
Ndio mimi nataka sasa hivi siko na Rushaynah. Labda Rushaynah aende amtwangie. Asipomtwangia, ai mechi hizi haiwezi kaisha shehe.
Kwa hiyo sasa hivi anaona kabisa Manara ndo alikuwa anatwangiwa hicho kisamvu.
Anatwangiwa. Sasa unaona juzi kai kwa beseni pale. Vile nini alivyovaa vile chini unaviona vile?
Sisi urembo.
Ah, kaka wewe shehe wewe shehe hujawahi kukutana na hayo mambo.
Shehe.
Hayo mambo unaweza kukutana na mtu mwenye mambo hayo. Nakumbuka wakati mwaka kama miaka 5 nyuma 6 hivi.
Nilikutana na mtu mmoja, binti mmoja.
Binti alikuwa na mambo hayo. Akakupa kisamvu.
Sikiza kwambie kwanza, alikuwa hivyo vichini na ile vile vitu vile. Tukaenda sehemu, long time tukapumzika sehemu. Akaniuliza usiku, unatwanga?
Unatumia kisamvu?
Nikamwambia mimi sitwangi bwana, nitaenda motoni bure bwana. Si tukaishia hapo. Ananiambia unatwanga, nini hivyo unatwanga?
Hicho kisamvu chenyewe kilikuwepo?
Cha maana kama natwanga, kama nikiangalie mimi sitwangi, kuna watu wanatwanga.
Unaniacha njia panda ndugu yangu.
Niliambiwa na unatwanga.
Mimi nataka comment hapa, zi comment hapa. Mimi kisamvu, maana mimi ananichanganya hapo, naambia kisamvu. Kwa hiyo kama unaelewa hicho kisamvu ambacho anakizungumzia ndugu yangu hapa, hebu tuambie ni kisamvu kipi?
Wanaelewa. Watanzania wanaelewa. Utakiona unavyo comment utajua kisamvu gani. Ni kama unatwanga, mimi sitwangi. Kweli nikamwambia sitwangi. Sasa ni mbona ndevu nikajua unatwanga, nikamwambia mimi sitwangi bwana. Kaishia hapo.
Ukakosa kisamvu.
Kwa hiyo bwana Dulla lazima panic na lazima huyu kuna vitu fulani ukikaa hisia zinakuja, unawaza kile kitu ambacho ulikuwa na mwenzako, afu unaona kama mtu mwingine sasa ndo anapewa kile kitu kile. Unajua siku zote unapokuwa na mwenzako afu mwenzako mmetengana, kuna mazuri ambayo alikuwa anakufanyia yale ndio unakuwa wewe mwenyewe unakaa unayawaza. Kwa hiyo kuna kitu fulani kikanaye ba kitu fulani mambo kama hayo nini, unakuwa kama kwa hiyo kwa sasa hivi anachukua haji, kwa sasa hivi ndo anapoa haji.
Yaani wewe unakumbuka yale?
Kwa hiyo ile yale mawazo na panic maana inakuwa kubwa zaidi.
Bwana, mimi nadhani tumalizie hapa. Bwana Roger, mimi nadhani kuna story nyingi tutapiga zaidi. Naona kila napozidi kuangalia naona kigiza kinaingia na picha na kuwa na giza fulani hivi. Kwa hiyo mimi niwaambie wafuatiliaji wetu wakae na sisi, kuna vingi vya moto ambavyo vinakuja. Lakini nikuambie kitu kimoja, kama bado hujabonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, subscribe sasa, lakini pia usisahau ku turn on notification. Uweze kupata vitu vyetu. Visamvu vitakuwa vingi zaidi.
Mimi naomba wa Tanzania, naomba comment zaidi kisamvu.